Lakini mubale ba prophète majeur, ukifuatilia byabo utaona référence yabo ilikuwa ni Moïse. Ndio maana wengi walitembea katika muda wa sheria na aliyeacha sheria ni Musa. Musa huyu alitumika ama alizaliwa kwanza wakati mzito sana. Ilikuwa ni wakati ambapo Waebrania walikuwa wameanza zidishwa ndani ya nchi ya Misri, na Farao aliyekuwa na tawala akaweka sheria na kusema, tangu leo mtoto yeyote mwanaume atakayezaliwa kati ya Waebrania auawe, sababu tunaona taifa hili liko na komaa, liko naongezeka na bakikuwa mingi sana, itakia fika wakati watatutawala na wanatuangusha. Unaona kama mpango ya shetani inakuwaka ni kuzuiza mtu asifikie kwa kupanuka. Lakini we muhimu mwezi tutenda anza, shetani afunge asifunge, Mungu wa apotre atapanua maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini kupanuka itakuwa katika maisha yako, hata kukua itaonekana katika maisha yako. Na Musa hapa, mama yake Yokebedi alikuwa amechukua ujauzito, akauchunga vizuri. Musa muda wa miezi 9 akamzaa mtoto. Maandiko yanasema mtoto alikuwa mrembo, na mamaye akaona si vema amwache mtoto auawe, basi akamchunga muda wa miezi 3 porini. Alipoona anashindwa mchunga, akamjengea kisanduku na akaweka ndani mtoto, akaenda mtia juu ya mto. Alipomtia juu ya mto, kuliko mtoto azame, mtoto akatembea na kaenda bana ndani ya matete, na hii ikaokoa mtoto. Inamaanisha kuzaliwa ya Musa iliacha Farao anasimamisha loi ya kuua watoto wote. Unapaswa elewa kama wakati utaonaka vita inasimama sana, manake Mungu yuko anatafuta mwenye atainuliwa mwile vita. Na wakati utaonaka vita haikuue, manake wewe ndio utatoka sauveur wa familia yako mwile vita yenye iko naangamiza wengine. Siku utaona kibaya kinamaliza wengine, kama akikugusa wewe, manake wewe ndio utageuka protection ya wenye batakuya après wewe. Na hakuna mwenye atainuliwaka bila Mungu kusimamisha problem. Njia ya kabambi ya elevation ya kwanza ni problem. Hasa mwanadamu akikimbia problem, maana ni maniere ingine ya kukimbia solution yake. Le problème mtu haikimbiake, mtu anaafrontaka problem. Juu derrière kila problème kuna kuwaka vya mzuri kule nyuma. Nitabirie mtu mmoja chini ya mafuta ya Baba, nimwambie matatizo yote uko nayo, Bwana akupe uwezo ya kuishambulia na uangalie vizuri vilivyo kule nyuma. Kuna mambo mengine Daudi hawezi ona wakati Goliati angali nasimama mbele yake. Na Daudi akikimbia Goliati, manake hata kuwaka yulu na mrefu zaidi. Lakini Daudi akishambulia Goliati, wanawake watasema Sauli aliua 1000 zake na Daudi aliua 10,000 zake. Manake nini? Kama Davide hangeua Goliati, angekimbia Goliati, alikuwa amekimbia dimension ya 10,000 personnes. Mais kumwangusha anageuka mara moja 10 fois meilleur que mwenye alikuwa pale. Angalia probleme yote tasimama, Bwana Mungu wa Jehova Nisi akupatie mamlaka ya kuiangusha mpaka uonekane kuwa suluhisho na upande juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na Moize akazaliwa mwile miezi 3, bakakia mlogota fie wa Farao, akampeleka mama yake Yokebedi akaanza mnyonyesha Musa akakomala. Musa aliishi 120 ans. Mwile 120 ans zilikuwa na sehemu tatu, 40 40 40 ans. 40 ans ya kwanza alipitishia Egypte, 40 ans ya pili alipitishia Madian, na 40 ans ya pili alipitishia Madian, na 40 ans ya tatu akazipitishia mkazi ya Mungu. Sasa wakati Moize ameeneza miaka 80, maandiko yanasema alikuwa anachunga kondoo, alikuwa analisha na kuchunga kondoo za baba yake Horebu kumlima ya Mungu. Na wakati iko nasogea, siku moja naona kitu kia maana kikamuinteresse. Pointi ya kwanza katika mwanzo ya huduma ya Musa utaandika ni hii: alipokuwa Midiani.
Alikuwa anachunga ufugo wa baba mkwe wake, na sana fika Horeb anaona maono yenye nakia mpatia mission ya mupya. Mais hii point nataka tuambia hivi na njoo niseme bien, iko vigumu Mungu akupatie poste ya mupya kama haukuwa fidèle ku poste yenye ulikuwa amo mbele. Moïse alikuwa derrière le troupeau de son beau-père. Il gardait, il paissait les troupeaux du père, du beau-père. Wakati yenye Mungu anakuya, anaona huyu ndugu iko mwaminifu mkazi ye balimpatia, hata ni kazi haina nguvu. Angalia, hakuna kazi yenye inakuwaka ya zarau kama inaweza patia mtu salaire. Sasa Moïse anajua hata kama sijalipiwa mzuri, lakini ndabakia mwaminifu kwa Yetro. Nikibakia mwaminifu kwa Jetro, Mungu atanipandishaka. Ni mwenye alianzia chini akakuwa fidèle mu ya chini, njo Mungu atapandishaka na nabakia fidèle kule. Hata Yesu alisema atakaye kuwa mwaminifu kwa madogo, hata kwa mengi atakuwa mwaminifu. Sasa ukitaka uréussir, jifunze kukuwa fidèle mkenye uko amo sai, pour que kingine kia nguvu kikikuya ukuwe fidèle mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inaua watu wengi. Kama watu wanashindwa maisha ni sababu hawana uaminifu kwa vitu ambavyo wameitwa kufanya. Itakuwa vigumu Musa ukuwe mchungaji wa watu na ulishindwa chunga manyama. Kama umeshindwa manyama, watu hautawaweza. Sababu watu mawazo yao iko compliqué sana. Omo hata nyama unaweza ipiga sai, inasababu kama wewe ndio ulipiga, ukiiletea kitu inakuia tena. Mais mwanadamu hata sahau vidonda ambavyo umemwachia. Hasa ukishindwa mkuu wa mwaminifu kwa kazi ya sai, ya kesho hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Na pointi ya pili napenda kwa Musa, alipokuwa akifuga hii ufugo wa baba mkwe, maandiko yanasema akaenda Horebu. Hapa ni kitu napenda sikusema asubuhi, acha nikigusia hapa. Anafika Horebu. Horebu ni mlima ya Bwana. Manake kufanya kazi ni mzuri, lakini ni mzuri zaidi kuifanyizia kwa adresse ya mzuri. Horeb, la montagne de l'Éternel. Horebu haiko mlima kawaida. Biblia iko na milima mingi, lakini mlima ya kwanza yenye inaitwa mlima wa Bwana inakuwa mlima ya Horebu. Hapa njo Mungu anatokea Musa. Na kumtokea Musa, Musa manake alijua adresse ni ya maana mu maisha. Mjuma nilisema baraka kubwa zinakuwaka mu adresse ya mtu. Mtu akitoka ku adresse anaachaka baraka yake. Na nikuskandalize nikwambie, ile possible uko mpu Jehova Nisi, uombe Mungu wa Jehova Nisi, mahitaji yako aisikie. Lakini ukitoka mu adresse, kama alituma malaika wajibu yako, anakutana we mwenye majibu hauko, hata rudia nayo, hata ambia malaika nirudishie hayo. Juu Mungu ni createur, anaumba kila leo, atatafuta mwenye iko na mahitaji sasa yako, mwenye alikuwa present kwa adresse anampatia. Wewe siku narudia, unaona mwingine aliishi muujiza wa Mungu, unajiuliza hapa hakuna Mungu au Mungu iko mewenjo, haukuchunga adresse. Nguvu ya mtu ni adresse yenye iko nayo. Hakuna mwenye ataenda mbali na hawawezi aminia mtu kama hawajui kama iko kwa adresse gani. Na ile adresse ifo iko adresse nzuri. Heureusement asubuhi ya leo haukupotea njia, ulikia kwa adresse ya mzuri. Jehova Nisi ni adresse nzuri. Nitangazie mtu mmoja, agano zote na ahadi yote ya agano hii ipate kuwa partage ya maisha yako, parce que uko à la bonne adresse. Kila mwenye iko kwa adresse ya bien anakuwaka msécurité. Mtu akikuwa mu adresse hata vita isimame, hata hangaikaka, jua anajua niko kwetu. Unajua ni bamaibobo njo senene ya magharibi banaanzaka kuwa na souci, lakini mtoto wa kwabo hata magharibi yene hata ogopa, jua anajua niko na kwetu. Kanisa ni nyingi Goma, lakini jua magharibi utakuwa nakimbilia wapi? Magharibi ni wakati mbaya, sababu ni wakati wa giza. Siku maisha itakatala maisha, kimbilia hapa kwa adresse yako. Mungu wa hapa iko na tatosha giza maisha na analeta nuru ya baraka katika maisha. Na hii Moïse alielewa. Même si je dois paître les troupeaux. Est-ce que mnajua kama ile Horeb na njo Sinai? Mais ni mulima wa désert. Ni mulima ya mjangwa. Mais Moïse anajua Hata ni jangwa kuna kauka, gisi ni mulima ya Mungu. Mungu ni mwenye anatoshaka hata vijito ndani ya jangwa, maana hata shindwa leta mayani pale. Ile possible ukuwa mterrain ya mubaya, mais kama ni adresse ya bien, wewe utaréussir kwenye wengine liko nalilia. Ndio maana nitabirie mtu mmoja mwenye alikia hapa asubuhi ya leo, wakati wengine Goma watalia, Mungu wa Jehova Nisi atakuchekesha wewe. Wakati wengine wataangamia, Mungu wa Jehova Nisi atakupatia uhai wewe. Wakati wengine watahangaika, Mungu wa Jehova Nisi atakupatia stabilité parce que uko kwa adresse ya bien. Haleluya. Adresse itaacha ukue repéré. Na ukikuwa repéré, vitu vya umungu vitashuka pale. Agano yote, ahadi zote, baraka zote Mungu alizungumza na baba. Kwa wewe ambao ulikuja mahali hapa, hata dunia ilisema hautabarikiwaka, hata familia ilitia laana, naamini adresse ya hapa itatosha laana ya familia, inakupatia baraka za hapa. Ndio maana kila kibaya kilitangazwa kwa maisha yako tunakiondoa na tunakuingiza ndani ya baraka za Jehova Nisi. Mtu mmoja aseme na vifike kwangu mie. Mwenye ametia mkono na ikuwe vile mu maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. L'adresse. Troisième chose, mwi maisha ya Moïse njoi, wakati iko Horeb, qu'est-ce qu'il a fait? Wakati iko naongoza kundi, akasikia nyuma yake fujo. Na sali kuwa na curiosité, akaona kijiti. Mtu mmoja aseme na mie kijiti. Akaona kijiti kinawaka moto, wala moto haikukichoma. Très très profond. Manake nini? Moto kama picha ya mateso inachomokea kijiti, me ile kijiti iko kwa adresse ya bien. Ni kusema ukionako nateseka mpresence ya Mungu haiko laana. Kila mateso utapitia mpresence ya Mungu ni préparation ya Mungu kuleta gloire ya ajabu kule mbele mu maisha yako. Ayayaya, mtu mwaseme amene niongee. Ndio maana ya ukisoma Juge chapitre 9 kuanzia 8 kuendelea, miti zikafanya réunion, ziko natafuta mwenye atatawala mamiti, bafanye miti mfalme, batwale mti moya. Bakaendea miti tatu za kwanza, mulikuwa mtini, mulikuwa mzabibu na mizeituni. Ile miti tatu zikakatala, me bakaendea kijiti. Kijiti kabambia, mimi naitikani kwa mfalme wenu. Hizi miti tatu kama zilikatala, ni jumu Exode, Moïse hakukutana naka na olivier, Moïse hakukutana naka na figuier, Moïse hakukutana naka na vigne, alikutana naka na buisson yenye napokea Mungu. Hasa muti kipokea Mungu juu iko mu adresse ya bien, itatawalaka miti zingine. Ukikuwa kwa adresse ya bien, malgré mateso yako leo, Mungu atafanyaka siku moja utawale watu na utawale vitu na utawale utajiri. Nani mwenye anaamini kama itafanyika vile? Muti ya kijiti ni ya miba, unaweza iona ya miba, hata inaonesha miba, maana na reflète mateso. Me mwenye iko ndani yake hana mateso, hata mateso inionekane yako. Kama niko na Mungu mwanamaliza mateso, atatosha mateso, ananiweka ndani ya utukufu. Ndio maana mwenye iko nateseka hapa asubuhi ya leo, ngwani kutie moyo, nikwambie kwamba yale mateso Mungu wa mtume ataimaliza na ataleta kicheko na furaha katika maisha.